Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo litaenda kuwa ni imani. Mstari wa kukumbuka Waebrania 11 mstari wa kwanza. Aliyepata somo.
Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana.
Amina. Tunachojifunza hapo kuwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana au matarajiwayo. Mfano, mimi nikiwa mkubwa na imani kuwa nitaenda kuwa mhubiri mkubwa. Amina. Na nataka niwaambie ndugu zangu kwamba hata kama mkiwa mmeokoka lazima mpigwe na dhoruba. Na mifano ya dhoruba ni kama kushindwa, kupoteza kila kitu ulichokuwa nayo, kushuka. Amina. Kwa hiyo hapa tunachojifunza, tusiwe na imani haba wala tusimwache Mungu. Amina. Kwa hiyo tunaenda Marko 4 mstari wa 35 mpaka 40. Aliyepata.
Nitasoma Marko 4 mstari ule wa 35 mpaka 40. Neno la Mungu linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Kwa hiyo hapa tunachojifunza, tusiwe na imani haba. Hata kama ukimwona mkubwa akafanya kitu, usichukulie kwamba na wewe hauwezi. Hapana, inategemeana na imani yako. Hata tulipomwangalia Ayubu, alikuwa na mifugo, fedha, watoto, lakini Mungu alimjaribu. Alichukua mifugo yake yote, fedha zake zote, watoto wake wote, lakini hakumwacha Mungu. Japokuwa alishawishika na mke wake, lakini hakumwacha Mungu. Amina. Mfano mwingine tutaenda kuangalia Yeremia 33 mstari wa 3. Aliyepata.
Nitasoma Yeremia 33 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amina. Kwa hiyo hapo tunachojifunza, tulipoangalia wanafunzi wake Yesu, Mungu hakutaka waangamie, lakini alitaka wamuite. Amina.
Amen.
Kwa hiyo inabidi tumuite Mungu. Amina. Mfano mwingine tutaenda kuangalia Mathayo 7:7.
Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Amina. Kwa hiyo hapo tunachojifunza, tukiomba tutapewa, tukitafuta tutapata, tukibisha tutafunguliwa. Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunachojifunza, tusimwache Mungu. Mungu hataki tuangamie, lakini anataka tumuite. Amina. Hitimisho, Tusome Marko 5 mstari wa 25 mpaka wa 34. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojifunza hapo, yule mwanamke kabla hajaondoka alisema mwenyewe moyoni kwamba nikishika vazi nitapona. Amina. Kwa hiyo tujifunze kutokana na yule mwanamke. Amina. Mara ya kwanza aligharamiwa, yani aliumwa zidi ya miaka 12. Amina. Alikuwa ana pesa, yani anaenda hospitali, wakimdai hela anauza kitu, anatoa hela, hivyo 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 hivyo, lakini hakupona. Amina. Lakini alivyosikia mkutano wa Yesu alisema moyoni, lazima niende. Amina. Kwa hiyo hapa tunachojifunza, tusiwe na imani haba. Hata pale tulipomwangalia Petro alipokuwa akitaka kutembea na Yesu kwenye maji, lakini bado alikuwa ana imani, alikuwa na imani haba. Ndio maana alipofika katikati alizama. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kunisikiliza. Somo letu la leo litaenda kuishia hapa.
Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tuongeze makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.